Kutoroka?
Usiku wa deni usiku, hauchelewi kucha. Usiku wa deni usiku.
Ndio.
Kwa hiyo umekaa umefikiria ukaona wazo ndio hilo tu.
Miss Lina, naona hamna option nyingine. Ukiangalia mama amefikia wakati anakutafutia mtu akuoe. Unajua yuko serious. Na akiwa anajua kabisa upo kwenye mahusiano na mtu. Na hicho anachokifanya ni makusudi matupu.
Ni sawa, mimi nakusikiliza wewe tu. Unajua nakupenda.
Nakupenda pia Miss Lina. Ni bora utoroke uje kwangu. Tuishi pamoja kama mke na mume, Miss Lina. Sawa? Nakupenda mama. Usilie. Usilie.
Usiku usiku wa deni hauchelewi kucha. Usiku usiku wa deni hauchelewi kucha.
Come.
Be.
Ni hapa pesa.
Ndio hii. Mimi hainitoshi.
Hivi Angel, naomba ukoroge akili yangu. Unaonifanya yanatosha. Yananitosha kabisa. Hivi unafikiri mimi ni kiwanda cha pesa? Kwamba pesa utakayoiomba basi mimi nikupatie.
Hivi wewe mimi 10,000. Eh?
Pesa mimi sina.
Kwa hiyo mimi sina wajibu wa kukuomba hela ambayo haitoshi. Hiyo 10,000 inanisaidia nini? Hii inanisaidia nini? Inanisaidia nini? Eh?
Oh.
Eh. Hii si hela ya nyanya. Hela ya nyanya hela inaisha.
Kwa hiyo jeuri.
Sio jeuri. Sasa 10,000 inanisaidia nini jamani? Ukipata hela utaiongeza utanipa. Ambapo nimekuomba hela iliyokamilika sio 10,000.
Sasa basi, umekataa hii pesa. Mimi naondoka. Naomba usinipigie simu zako.
Wewe nenda.
Jamani, huku mke ashikiki, mume mama hamtaki, kushoto kulia mikiki, bado haijui haki, faraja hukwepi na dhiki, iko siku ya tatiki. Unamkwamisha binadamu mwenzako kwa kutumia ushirikina, na tena unamani moyo wako, iko siku hautapona. Usiku wa deni usiku, hauchelewi kucha. Usiku wa deni usiku, yote utalipa. Usiku wa deni usiku.
Ah, sister, samahani.
Bila samahani.
Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Ah, nimefurahi sana kukutana na wewe. Ah, ningependa sana nikufahamu pia tufahamiane. Ah, naitwa Medi Boy, mwenzangu anaitwa nani?
Ah, naitwa Miss Lina.
Ah, Miss Lina. Ah, nadhani wewe ni mwenyeji maeneo haya.
Yeah, ni mwenyeji.
Okay, sasa nisiongee mengi sana zaidi. Ah, ningependa mengine sana zaidi tuyazungumze hata kwenye simu. Au unasemaje? Hapo ulipo una simu?
Ah, hapana.
Ah, sasa nakupataje kwa mtu ambaye anahitaji kuongea nawe labda?
Ni ngumu kwa sababu sina simu, sina mawasiliano yoyote.
Ah, labda nyumbani kwako nakupataje? Labda kwa mtu anahitaji kuongea na wewe, kuwasiliana na wewe, pale ambapo anahitaji kuzungumza na wewe zaidi.
Ah, mimi sina nyumbani kwangu, ila mimi nina nyumbani kwetu. Nakaa huko Mao.
Ndio. Na ni wapi?
Ah, nafikiri kama sio mbali na hapa.
Ah, anyway basi tusiende mbali. Mimi na shida na wewe basi. Ah, kiufupi nimekuona, nimependezwa na wewe. Ah, so nimetokea sana kuvutiwa.
Na wewe. Nakupenda sana.
Mimi tayari na mpenzi wangu.
Toka nimezaliwa ndio mara ya kwanza kusikia hilo swali.
Alafu kwani wewe hujaona wanawake wengine wote mpaka uje unione mimi?
Sijawahi kukataliwa. Wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza.
Kwa nini?
Kisha kweli kabisa.
Oh, Mungu wangu. Ndio hivyo. Sijakukataa lakini ila nimeongea kweli.
Oh, kwa hiyo tunachukua hatua gani juu ya hilo?
Hakuna hatua yoyote kwa sababu siwezi kumwacha mwanaume ninayempenda.
Basi haina noma. Sizungumzi mengi sana zaidi. Sitaki nikutishe. Usiniogopeshe, nisikukopeshe. Sawa. Ulikuwa unaenda hivi?
Hapana, nilikuwa naenda hivi.
Umesahau njia. Ulikuwa unaenda huko.
Oh, itakuwa ninaenda hivi.
Yes. Yeah, basi haina noma.
Sawa.
Poa.
Kwa heri.
Haina noma. Afaka dada kanajikuta. Naona akanitambui. Katasimulia.
Alafu wewe masuala kwenda kwa mkuu na kupeleka umbea wako sitaki.
Nini?
Na kama unataka cheo, tafuta njia mbadala, lakini sio umbea. Mwanaume mzima kama mwanamke.
Sikia. Ubaya ubwela. Gusa, achia, twende kwao. Tunataka nyama.
Hivi wewe ni mchawi design gani? Kidogo tu mkuu, kidogo tu mkuu, kisa umeahidiwa cheo. Acha umbea, wewe ni mwanaume.
Jidanganye. Utake usitake. Tunachotaka ni nyama. Mtuende nyama ichwe. Nagamba namara. Tunataka nyama, utajua ujui. Gusa, achia, twende kwao. Utajua ujui.
Wewe uogopi?
Hey. Oa. Nimbaitiramu. Kuda dada deki. Nimbaitiramu kubabaki. Ah! Kumbe mkuu anapataga hivi la. Chonka bojo. Hapa ni kumshawishi mkuu, ananipa uongozi. Nafanya juu chini. Chini juu. Nagamba namara.
Unamkwamisha binadamu mwenzako kwa kutumia ushirikina, na tena unamani moyo wako.
Unaitwa Safi Sana.
Ndio mganga.
Wakulu wananiambia una matatizo makubwa.
Ndio.
Hapa ndio kwa Ugunya. Sema Tawile.
Tawile.
Hapa umefika. Unataka tufanyeje?
Mganga, mimi nataka nipate mme, yani nikitembea barabarani sitongozwi. Yaani hata nashindwa kujielewa nina nini nasema.
Sema imeisha.
Imeisha.
Uchawi amekufunza nani? Kanipa mikoba bibi. Unaiona hii?
Ndio naiona.
Inaitwa tawanya.
Umeelewana?
Ndio.
Haya, pokea kwa mikono miwili. Hiyo
Ndio.
utaitumia na mafuta. Unaishika, unapaka mafuta, unajipaka mwilini.
Ndio.
Utafanya hivyo ndani ya siku 40.
Ndio.
Na hii utajipaka saa 8 usiku.
Ndio.
Zingatia masharti.
Ndio mganga.
Utarudi utasema, utaleta sadaka kwa Ogunya.
Ndio.
Kiboko ya mizimu na waganga iko hapa. Usiogope, unaweza ukaenda.
Usiku wa deni usiku, usiku siku siku we, usiku wa deni usiku, yote yatapita. Na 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 na.
Fem, mambo?
Safi, mzima shemu.
Safi, uko poa?
Niko poa, za kwako?
Ah, mimi niko safi.
Hauonekani?
Mimi nipo ila sema majukumu tu ndio yananibana.
Kawaida.
Ila wewe pia umeadimika.
Mimi nipo bwana shemu lake.
Sababu kumbukumbu zangu nahisi ni wiki mbili zimepita sikuoni kwenye macho yangu.
Aweza kuwa lakini kuna siku lakini nilikuona ila hatukuonana, nadhani hukuniona.
Basi sio roho mbaya. Sababu ungeniita ningepata hata hela ya soda.
Kweli siku nyingine nitatumia fursa.
Unatoka wapi?
Nilikuwa natoka kwa rafiki yangu pale.
Nani?
Kuna mdada anaitwa Mariamu.
Ah.
Sidhani kama unamfahamu.
Nani? Una marafiki wengi mimi najua.
Amna, ni wachache tu kama wawili.
Sawa, kwanza bwana, imekuwa vizuri kukuona. Sababu nilitamani sana nikuone, lakini sasa kulingana na kazi ikawa ni ngumu kuonana. Ila naweza nikasema asante Mungu, nimekutana na wewe. Shem, kwa kweli mwenzio anazingua sana. Yaani anasumbua.
Kwa nini tena?
Kwa sababu unajua najaribu kuishi naye kwa kila aina, kwa kila njia. Nampa kila ambacho anakihitaji, lakini bado hanipi nafasi. Hanipi heshima kama mume. Kwa kweli ni rafiki yake. Asijaribu kuongea naye. Huenda labda anaweza kuelewa. Na vitu vingi sana vya kuongea, lakini kulingana, sijui tu nikwambie vipi unielewe, lakini ukweli ni kwamba yani nakosa amani. Yani nipo kazini nitapata furaha, lakini nikirudi nyumbani nipo kwenye majonzi. Kwa hiyo najikuta yani nakosa raha kabisa.
Kwa kweli sema, labda nikwambie tu pole, ila nitajaribu kuongea naye kwa kuwa ni rafiki yangu, atanielewa, naamini hivyo. Rafiki yangu naamini atanielewa.
Basi sawa. Mimi tu labda tukikutana tutaongea tena. Acha sasa hivi tu uende unapokwenda, acha mimi niende nyumbani.
Sawa shemu, ngoja na mimi niwahi.
Sawa. Basi utawasalimia.
Haya, umsalimie pia.
Vileke vigende.
Ibindi biroza.
Mkuu, ilikuwa ni bahati kukutana na wewe. Mkuu, mimi nilikuwa naomba nibadilishe kafara. Maana kazi ulionipa mkuu ni ngumu kwangu. Mkuu, nakuomba.
Ubadilishwe kafara?
Ndiyo mkuu.
Hapana. Hapo siwezi kutoa maamuzi yoyote. Sisi hapa tunachotaka, tunahitaji damu ili siku zetu ziende sawa. Kwa hiyo jitahidi kadiri iwezekanavyo. Sawa?
Mkuu, nilikuwa naomba unisikilize kidogo. Yule binti ni mzito mkuu. Nimefanya kila njia mkuu, lakini nimeshindwa. Kingine mkuu, wewe unaweza kulisimamia hili. Unisaidie mkuu. Nakuomba.
Sikia nikwambie, sawa? Nikitoa maamuzi huwa sirudishi nyuma. Fanya juu chini, hapa na muda kidogo, kwa mimi nasema. Sawa? Mimi nimeondoka.
Mkuu.
Mkuu. Mkuu.
Unamkwamisha binadamu mwenzako kwa kutumia ushirikina, na tena unamani moyo wako, iko siku hautapona. Usiku wa deni usiku.
Vipi mami wangu, sinaruhusiwa kuvaa au bado nataka tena? Umechoka au umeenjoy tu?
Unapika. Baby wewe
Kawaida yangu baby.
Okay baby, naomba nifungie zipu.
Subiri.
Dunia imebeba mengi mazito magumu, tamaa mbele shilingi, yote ni sumu, haya na vingine vingi, usaliti ndani, wivu na chuki, uchawi, mateso jamani, huku mke hashikiki, mume mama hamtaki, kushoto kulia mikiki, bado haijui haki, faraja hukwepi na dhiki, iko siku ya tatiki. Unamkwamisha binadamu mwenzako kwa kutumia ushirikina, na tena unamani moyo wako, iko siku hautapona. Usiku wa deni usiku, hauchelewi kucha. Usiku wa deni usiku, yote utalipa. Usiku wa deni usiku, usiku siku siku we. Usiku wa deni usiku, yote yatapita. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.